Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Naona muda unazidi kuyoyoma bwana.
Kawaida inazidi kuyoyoma. Hali kama unavyoiona mashabiki limetokeza kidogo. Bado muda leo unaendelea, atazidi kuwa wengi. Tajaza uwanja, mpira utapigwa.
Uwanja unajaa kumbe.
Uwanja leo ujae leo.
Full house.
Leo full house kuingia robo finali.
Dalili unazionaje mpaka dakika hii unavyoangalia namna ambavyo muda unazidi kusogea, saa 1 si mbali?
Saa 1 sio mbali, lakini saa 1 ni mbali kwa sababu sasa hivi ni saa 9 dakika zake au saa 10. Ina maana bado muda bado upo. Watu wazidi kujisogeza, watajaza uwanja, mpira utapigwa na ushindi utaupata.
Mmejiandaje wana Simba?
Tumejiandaa maandalizi ya kawaida siku zote ya kuingia robo finali. Kuja kutimiza tu wajibu wetu sisi wana Simba kuingia robo finali. Kwa sababu wana Simba ndio wengi, kiu yetu sio robo finali, kiu yetu nusu finali. Ila kuingia robo finali ni kama swala tu la mwendelezo kwamba mashabiki wa Simba na wanachama na viongozi, kiwezekana wachezaji kwa pamoja, lengo letu kuingia kwenye robo finali, baada ya hapo kuangalia nusu finali.
Kumbe hapa kufuzu lazima, mmekuja kukamilisha ratiba.
Hii kama ratiba tu, kufuzu na lazima. Sawa, Simba kufuzu robo finali hilo ni kawaida. Hapa ni kukamilisha ratiba tu kufuzu robo finali, kinachoendelea kutafuta nusu finali.
Lakini ni mchezo wa maangamizi, pengine lolote linaweza akatokea. Mnawaonaje Jwaneng Galaxy ikiwa tayari mmekisha kutana nao, ugumu na joto lao mnalifahamu kwa uzuri?
Hamna ugumu, hamna joto. Walikuja mwanzo tukawadharau, lakini safari hii hatuwadharau tena. Mwanzo walikuja tukawadharau, lakini safari hii hatuwadharau tena. Jwaneng Galaxy tutatuambia ile siku alipata goli 3. Sawa?
Wageni hapa.
Tutaambia kwamba sisi ndio Simba. Sheria ya Simba unapomgusa mara ya kwanza akistuka akikimbia kurudi tena, huyu au Simba kawaida anakuwa Simba hatari. Kwa hiyo wanajua wenyewe tumegusa nini na kilichoendelea kitu gani.
Kumbe mliguswa na mmeshtuka.
Tumeguswa na tukashtuka. Sasa kazi wanaye. Tutawapigia mpira kwa robo finali, tutawapigia mpira wakome kuijua Simba. Ya hilo ni lazima. Lazima apigiwe mpira wakome kuijua Simba. Yeah.
Kuna wengine wanasema bwana wale sio wageni hapa, wanakujua vizuri hadi uwaelekeze hata. Kwa hiyo Simba ajipange hasa.
Kama wanasema sio wageni, wanapojua vizuri basi sisi tutaambia hampajui vizuri kwa Mkapa. Mlikuwa mmeachana mkacheza cheza mkarukaruka mkaondoka kwenu. Mlikuwa hampajui vizuri, mlikuwa tu jamani kwa Mkapa, kwa Mkapa. Sasa tutatuonyesha leo, tutatuonyesha kwamba hapa ni kwa Mkapa na hapa ndo Simba Sports Club nyumbani kwake.
Leo ndo funga dimba, yeyote anaweza kufuzu katika kundi lenu. Namna gani ambavyo mnaliangalia kundi lenu, pengine lolote inaweza ikatokea ikiwa tayari mtani jana amemaliza ratiba yake, robo finali ameiona.
Swala mtani achana nalo. Nimekuambia leo hamna lingine. Hatumwangalii nani anafuzu, hatumwangalii nani anafuzu, tumwangalie nani tukifanya hivi tufanya hivi. Sisi ni jambo moja tu, kuchukua pointi 3 muhimu basi. Atakayefuzu mwingine atajua yeye, lakini sisi jambo letu leo ni kuchukua pointi 3, hamna kingine. Yeah.
Kichapo kimekaaje kwa upande wako?
Yule mimi tamani leo yule hapigwi hata goli 7 goli 8 kwenda mbele. Hii yani nataka tu akome tu kuijua Simba basi.
Auro.
Yaani mazoea ya Simba achana naye kabisa. Yaani akisikia Simba tu maili goli Simba.